Kutii ni bora kuliko dhabihu. Katika Biblia, Sauli alikuwa ni mfalme wa nchi ya Israeli, na Samueli aliagizwa na Mungu aende akampake mafuta Sauli awe mfalme. Kama ujuavyo, mtu aliyeteuliwa na Mungu ni lazima atii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika Biblia kulikuwa na watu wanaitwa Waamaleki. Walikuwa wamewafanya vibaya sana watu wa nchi ya Israeli, na Bwana alichukizwa nao. Kama Mungu alichukizwa nao, Sauli kama mfalme aliagizwa aende kuwaangamiza, aviangamize vitu vyote, asiache hata kimoja. Lakini yeye hakufanya hivyo. Nitasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 hadi wa 11. Kama una Biblia naomba ufungue. Nitasoma. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Tukiangalia, Sauli aliambiwa aende akaviangamize vitu vyote, asiache mtoto anyonyaye, wala ng'ombe, wala punda, wala kondoo. Lakini yeye aliviangamiza vilivyo tu viovu na vibaya, vinono na vizuri aliviacha. Na alimwacha mfalme wa Waamaleki Agagi, alimwacha hai na kumshikilia badala ya kumuua. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, Mungu alikuwa anajuta kwa sababu Sauli hakumtii yeye. Ninachotaka kusema ni kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Watu wengi kwa sasa hivi wanajua kwamba kutoa sadaka ndo kila kitu. Sisemi kwamba usitoe sadaka. Toa sadaka lakini pia tii. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa sadaka na kutii, hapo umemtii Mungu na pia umetoa sadaka. Mungu anasema usiibe, wewe unaiba. Na kile ulichoiba unaenda kutoa sadaka kanisani. Na wakati Mungu amesema usiibe, ila wewe unaiba. Bwana asifiwe. Anachokitaka wewe, anataka umtii, sio umtolee. Yaani sijasema usitoe. Unatakiwa utoe na pia utii. Bwana asifiwe. Wapo watu kama hao, hatii lakini yeye anaenda kutoa sadaka. Anasema nisipotii au nikiiba naenda kumtolea Mungu sadaka ili asinikasirikie. Bwana asifiwe. Ila yeye hataki, anachokitaka umtii, utoe sadaka ambayo umeitafuta mwenyewe na umeitafuta kwa jasho lako, sio umeenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu kama hao wanaoenda kuiba, alafu kwa mfano anaenda kuiba TV sehemu fulani, anaenda kuuza. Baada ya hapo anatoa kiasi fulani, anaenda kumtolea Mungu. Mungu lazima akasirike kwa sababu hujatii, ulichokifanya umeenda kuiba. Mungu anataka umtii na umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtii utaona kazi zako zinafanikiwa. Unaweza ukashangaa unatoa sadaka kila siku lakini hufanikiwi chochote kwa sababu hutii. Kwa hiyo ukitii, na siri ya kutii, siri ya mafanikio yako ni kutii. Bwana asifiwe. Ukitii utaona kazi zako zinaenda vizuri, biashara zako zinafanikiwa kwa sababu umemtii, hujaiba, hujafanya kitu chochote ambacho Mungu amekikataza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimtii utafanikiwa. Ninachotaka kusema, siri ya kufanikiwa kwako ni kumtii Mungu. Ni neno fupi tu, ila ujumbe mkubwa katika hili somo ni umtii. Umtii Mungu. Mungu anasema uwalete watoto kanisani. Mama mchungaji hapa pamoja na baba mchungaji wanasema walete watoto kanisani, wewe unawaacha nyumbani. Kama mtoto ana kipaji cha kuimba, ataimba nyumbani?
Si hapana, hata imba nyumbani. Kwa hiyo mlete kanisani, walimu wetu pale watamfanya awe kipaji chake akionyeshe mbele za watu, na wewe mwenyewe utaona mafanikio au utaona jinsi gani mtoto wako ana kipaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe mkubwa katika somo hili ni kutii. Utii utafanikiwa. Ukimtii Mungu kila kitu kitaenda sawa katika kazi zako, shughuli zako unazojishughulisha. Wewe unaenda kuiba nguo afu tena unaenda kuziuza, hapo umetii? Si ni hapana. Kwa hiyo mtii na umsikilize Mungu, kazi zako zitafanikiwa. Ni neno fupi tu sana, ila nawasa baba zangu na mama zangu, familia yangu, wadogo zangu, mtiini Mungu, kwa sababu mkimtii mtafanikiwa. Namaliza kwa kusema waleteni watoto kanisani ili muone kipaji chake cha mtoto wako. Hapo utakuwa umetii. Na ukiwaleta watoto kanisani kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu huwezi ukamwacha mtoto nyumbani na wewe ukaja, hapo hujatii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Ni bora utii kuliko utoe sadaka. Unaweza ukatoa sadaka na usimtii. Bwana asifiwe. Na tunataka kusema ni kwamba tiini nanyi mtabarikiwa. Asanteni kwa kunisikiliza na waleteni watoto wenu kanisani.